Vipi Zuberi Mkalaboko kwenye ule mchezo uliopita? Unatupa taswira kwenye mchezo ambao uko mbele ya wekundu wa Msimbazi dhidi ya Al Masry. Makosa gani yasijirudie kwenye mchezo huo ili kuhakikisha wanapata matokeo mazuri na kuvuka katika hatua ya nusu fainali?
Simba wasage varufu kwenye safu ya ushambuliaji, ndio eneo ambalo walicheza hovyo zaidi, lakini sio kwa bahati mbaya, ni pamoja na umbo la mchezo ambao Al Masry walitaka. Na Simba wakumbuke, Al Masry wanajilinda kama Vietnam, wao walipue
Wanajilinda kama wa Vietnam.
Vietnam. Al Masry wanajilinda kama ma Vietnam, Simba walipue. Wale Al Masry wanacheza kama Vietnam. Wa Vietnam tunawajua, waishi wajilipue, kwa sababu hata mechi ya siku ile Simba walipata tabu ni ile Vietnam style ya Al Masry.
Huwa waishi wale. Unaona kama wameisha hivi.
Unaona kama umesha wapi kile ukienda wewe, yani uko kote huko mtapita, lakini ukifika eneo la mwisho utakumbana na matukio yote.
Wanakuwa wengi.
Sasa lazima ulipue. Unalipuaje? Lazima uwe na wachezaji ambao wana creative spark. Wachezaji ambao wana spark style, wanasema spark style play, yani wanacheza kama roboti kwenye matukio kwa kufuatana. Bahati mbaya wale wa disorganize, Mpanzu akawa anakimbia peke yake, yani kama mamba kwenye mfereji. Huku na Kibu Denis ni kutwa kukokota tu. Wale ungekokota vile wanafurahi kweli. Ateba ndo amemjaza kwenye msutu kama malikia ya nyuki. Sasa ile ni wanacheza vile kuwa disorganize nyinyi. Sasa lazima mcheze kujua kupambana na mfumo wao wanaocheza kama Vietnam. Hao wanacheza kama Vietnam, wako wengi, lazima walipue. Sasa unawalipuaje? Kwanza lazima uwe na watu ambao wana improvisation na mnacheza. Unajua njia nyepesi ya football kushambulia ni kasi. Speed. Position speed, passing speed, movement speed, tofauti. Movement speed, passing speed, positioning speed. Wanajua watu wa mpira kukaa kwenye nafasi, kwenye maeneo kwenda kukimbia. Unaelewa vizuri? Na kasi yenyewe ya matukio. Sasa haya kasi ya matukio ikiambatana ndio inakupa wepesi kushambulia. Lakini mpira wa kisasa wanafahamu, ili wakuzuia na hayo mambo, wanajaza watu wengi kwa kunyima hizo nafasi za kukimbia, kwa kunyima hizo nafasi za kupata, kwa wanazuia the passing gaping holes, wanazuia hizo space za nyinyi kukaa. Ndio, na ndicho ambacho wanakifanya. Kwa sababu wenzetu hawa wako tactical game, wanacheza tactical game kuliko technical game. Ukishaona watu wanacheza fast play, yani fast, wanasema direct football. Unajua wale wanacheza direct football, mpira ambao ni wa kutaka matokeo tu, ni tactical oriented game. Hizi position based game ni mpira ambao una mbinu na ufundi. Wale wanacheza mpira wa mbinu zaidi kuliko ufundi. Wao hawajali wamepiga pasi ngapi, bila kujalisha wako nyumbani, wale wanachotaka tu scoreboard inasoma. Watakuja hapa Dar es Salaam, sio kwamba unavyowashambulia wanakuacha. Kimbia, wanakusubiri yani utajua kuchimba mchanga kwa sindano. Unachimba kwenye mchanga na sindano tu tu, wewe unaweza kuchimba kwenye mchanga na sindano ndio hautomaliza.
Sitomaliza.
Ndicho wanachokifanya, kwa maana wanacheza direct. Ahali timu zote za kaskazini ni direct, huwezi kuta wanagusa sana, sio kugusa hawawezi. Wanawe wanataka ucheze, kwa sababu ukiwa unagusa sana unawafanya wao wakae kwenye maeneo kwa usahihi, na wewe ukiwa unagusa sana sasa upokonywe, wanakugeuza mlenda, wamefika kwako haraka. Sasa nini ambacho nataka kusema kwa Simba Sports Club? Kwanza wasage varufu kwenye ushambuliaji, kwa sababu wataruhusiwa kucheza. Sasa wacheze kwa faida. Wakiruhusiwa kucheza, ukienda kwenye safu ya ushambuliaji wamejaa wengi, utoboi. Ukipoteza mpira kule transition udili nazo, turnovers. Ukifanya fumble yako, pasi mbovu, wamekuadhibu. Lakini wenzetu wana accuracy, wanapiga magoli yale uliona ni vinu vilikuwa vinapigwa. Goli la kwanza kinu, na wao wanajipanga na magoli ya kinu, na wamehisi kama yule nani yule Kamara ni kama pazia la mama ntilie, mtu wote analifungua.
Piga kwa sahihi.
Sasa ile nalo hilo Diarra abadilike. Magoli ile alifungwa kule siku ile yanatutia wasiwasi kidogo. Sio ya quality ya goalkeeper ambaye tunasema anatoka kuita watakuja kugonga vinu kweli.
Wewe unasema mipira inayodunda huwa ni hatari.
Mipira inayodunda inategemea inadundia wapi. Mpira unaokuja unataka kudunda, si unaona timing inakuwepo. Alafu anapenda kung'ang'ania mipira. Sio kila mpira kung'ang'ania, goalkeeper anadaka kama nyani. Goalkeeper mpira usiingie golini kama utaupunch uende mbali. Sasa Diarra anataka kudaka kama nyani, ndio anawapa tabu wenzake.
Kamara.
Kamara yule nani Kamara, sio Diarra, tutumie radhi. Kamara anataka kudaka kama nyani. Sasa huku sio kudaka kama nyani. Jamani, mechi ngumu na wajipange kujaribu kutoa hizo tactical reactions ambao Simba, lakini wakipata utulivu Simba wanashinda. Lakini wanatakiwa washinde ili wapambane kushinda. Mbaya zaidi mazingira hii mechi ndio magumu. Hii ya kualika watu wengine, kumbuka wale Young Africans wanaenda kuhangaika na Mwarabu pale. Wanaenda kuhangaika na swaiba wao, mkoloni wao.
Mara watakuwepo.
Wako pale. Alhabibi wako pale. Alhabibi.
Sasa Mkalaboko, mchezo uliopita unatupa taswira ya mchezo unaokuja huwa tarehe 9. Vipi kuhusu Sabu za Fadlu Davids, kuna watu wanalalamika kwamba anachelewa kufanya sabu na wachezaji wanaonekana wakiwa wameshachoka, ni kama benchi la ufundi halina uhitaji zaidi kwa waliopo ndani uwanjani.
Hapa atalaumiwa Fadlu sana. Hizi ndio hatua tunaonaga tuna wachezaji wana quality ndogo hizi. Fadlu utamlaumu sana, au kafanya hesabu gani sijui na sasa amuingize nani bana? Amuingize nani? Nani sasa? Sababu ndio wale wale wachezaji. Nani pale aliyeingia karibu mechi? Mimi nafikiri tuwaombee wachezaji wa Simba wawe kwenye fomu nzuri na tuombe Al Masry wawe vibaya. Hiyo ndio la kuomba. Ndio maana hata viongozi wa dini wanashirikishwa. Tumuombe Mungu asaidie wachezaji wetu wawe kwenye fomu sana kuliko wale. Lakini tutasema sabu tutafanyaje? Ile ndio quality. Huyu coach Fadlu Davids ni kocha ambaye anapenda timu yake icheze kwenye nafasi kwa kumiliki mpira sana. Kitu ambacho huwezi kupambana naye kiwanjani. Al Masry ile wamelijua. Yaani unajua Al Masry wamecheza na Simba wakiwa wanajua Simba hawajui Al Masry. Ndio maana nikasema juzi kwamba Simba wamekunywa dawa bila kupima na Al Masry. Yaani wamejaribu kujinywa dawa bila kupima. Kwa nini?
Hajajua wanaumwa nini.
Wanaumwa nini? Matokeo yake unakunywa dawa ya typhoid kumbe una malaria. Al Masry wanacheza na Simba anajua kabisa ingili. Sitaki kukaa kwenye baridi. Sitaki kupambana nao kiwanjani. Acha mimi nivizie matukio muhimu. Na wakikuvizia wanakupata kweli, kwa sababu wewe unavyokuwa unacheza wewe unafikiri wanakuogopa, kumbe wanakutafuta kwenye 18. Yaani hiyo lazima tuseme wanawatafuta kwenye wao. Unapokuwa una possess wanakuacha upossess maeneo ambayo huku maeneo mengine yote unaotakuja kufunga wanatengeneza pressure kubwa. Sasa wanajua hata hapa shughuli itakuwa kubwa, lakini wanajua pressure itakuwa kubwa, lakini wanachokitaka wao jichanganye. Tonge lipokonyoke mdomoni, shughuli yake sio ndogo. Sasa takufanya, ndio maana nikasema watembee na jeki na kigogo Simba Sports Club kuboresha hiyo hali, lakini pia wachezaji wawe makini na matukio. Mnapotengeneza nafasi zitumike, nusu nafasi na nafasi, kwa sababu mechi kama hizi lazima nafasi kubwa. Mimi nilikuwa nasema mara kadhaa, nawaambia watu wa mpira hapa wanajua sisi ligi yetu haina kipimo kizuri cha kupata quality ya uchezaji, kwa sababu ligi yetu sisi mnaweza kutengeneza nafasi 25 mkafunga goli 6 mkashangilia kweli, lakini kwenye nafasi 20 mnafunga goli 6 ni goli chache. Mechi kubwa kama hizi big chance upati, unapambana na half chance, na sisi half chance ndio hatufungi. Na ukiona hizo goli 20 unafunga ni umepata big chance kweli kweli, wewe na golikipa ndio unafunga. Mechi kama hizi upati hizo half chance. Sasa kwa sababu mpira uangaliwi kama katika sayansi yake, kila mtu anazungumza kwa ujanja ujanja, haya matukio hayaoni. Mechi ya kule Misri, tabu ilichotusumbua sisi sio wazuri wa kufunga half chance. Al Masry goli lao la kwanza ni half chance, mtu kakunguta mbali, wewe utegemei. Hata hapa ukijichanganya tunapigwa half chance.
Tukijichanganya.
Yaani cheza tunavyocheza wanatufunga kwenye nusu nafasi tu, kwa sababu wenzetu wanakuwa clinical. Sisi tunataka big chance. Mechi hawezi kupa big chance. Ndio hapo tunaanza kugundua tutakaanga chips. Hey, hey, hey. Mwisho mnashangilia, mnachoka, mnaanza kutukanana. Kwa nini? Inabidi quality kubwa. Ndio nikasema mechi ichezwe, wawe makini na zile half chance na big chance. Zinaweza kutusa. Lakini kingine kulazimisha magoli yapatikane katika mitindo mingi. Lazimisheni watu mcheze fouls, mtengeneze. Sasa kama mnaenda mnabana, kwa sababu wale wanachojua ili msipate penalty wanawa disorganize mkienda kushambulia. Wanawaficha kwenye zone. Hamna mtu anaweza kupenya penya kienyeji yenyeji. Sasa hiki ni kitu chote cha kuangalia katika mchezo huu. Tusiangalie mchezo kwenye hesabu moja tu. Tumefungwa goli 2 kule. Hapa tutakuwa tufunge goli 3. Unadhani watakuja watasimama wale? Wanabadilisha. Wanafanya tactical dynamic, wanabadilisha tactical, wana change tactical, wanabadilisha mbinu. Wanakuja kucheza mechi kwa mbinu za hapa za ushindi. Na wakati na sisi tunataka kukanyagia pale tunapoenda. Kwa hiyo unakuta kuna vitu vitabadilika kwenye game. Ndicho ambacho najaribu kusema. Kwa hivyo hayo ni maeneo ya kibadilisho, tunaweza tukapata ushindi.
Shukrani zote ambayo umetupitisha kwa siku ya leo.
Asante sana, asante sana, shukuru sana.
Mtazamaji wa Bongo Headlines, tulikuwa tunazungumza na mtaalamu na mchambuzi wa masuala ya soka Zuberi Mkalaboko, na ametupitisha katika maeneo yote ambayo Simba walikuwa ni dhaifu na waende wakajiweke imara sehemu gani ili waweze kufanikiwa kupata ushindi katika mchezo wa maamuzi utakaochezwa Aprili 9 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ukiwa ndio mchezo wa maamuzi wa kuamua Simba kwenda nusu fainali au kubakia pale pale robo, yani mwaka robo. Simba watatuonyesha miujiza kama alivyosema Zuberi Mkalaboko, wanahitaji miujiza sana ya Mwamposa. Shukrani sana kwa kutupa nafasi mtazamaji wetu wa Bongo Headlines. Mimi naitwa Dickson George, nyuma ya kamera alikuwepo Medadius Mandoro. Bonyeza subscribe ili upate taarifa zetu za kimichezo kwa uharaka zaidi. Shukrani sana.